Ndio, na amini sasa uko vizuri, power ya kutosha na niseme niko salama sana, na kama wewe pia uko salama tumshukuru Mwenyezi Mungu, na kama ndivyo sivyo basi tuseme tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu tuweze kuwa vizuri kwa pamoja ili mambo yote yaweze kwenda vizuri. Pia najikaza, lakini pia na mimi niko vizuri kuweza kuzipokea taarifa hizi mbalimbali ukiwa popote pale, na hakikisha unayaacha maoni yako hapa mara baada ya kuweza kuisikiliza na kuifahamu taarifa hii. Kumbuka awali kulikuwa kuna taarifa ambazo pia nilikuwa nakuletea hapa kuhusiana na tetesi ama uwepo wa taarifa za kuondoka kwa kocha Sven Vandenbroeck, na hata sakata la kuondoka kwa Senzo linadaiwa pia ni moja ya vitu ambavyo vinasababishwa na haya yote, kwa sababu ni moja ya watu ambao nadhani inawezekana alishauri lakini ikashindikana. Kocha huyo alienda kwao kwenye mapumziko, lakini mara baada ya kwenda kwao alikuwa bado hawajafikia makubaliano ya je atasalia kuendelea kuifundisha Simba, na hata yeye pia alihojiwa wakati alipomaliza mchezo wa kombe la FA finali kwamba nafasi yake ya kusalia Simba anaionaje, na alikuwa na mashaka ya kuweza kusalia, na mara baada ya hapo wengi wakawa wanadai kwamba huenda Simba wakabadilisha kocha tena kwa mara nyingine, lakini definitely ni kwamba kumekuwa na furaha ya kutosha kwa baadhi ya wale mashabiki walikuwa wana fikiri kwamba kusalia kwa Sven Vandenbroeck ni sahihi zaidi kwa Simba kwa msimu ujao wa 2021, michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu Tanzania bara, mashindano mengine ikiwa ni pamoja na mafanikio aliyoweza kuyapata ikiwemo kombe la ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ikiwemo kombe la FA ambalo alifanikiwa kuweza kulitoa kinaga ubaga. Simba imefanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo, lakini mara hii ya tatu ikiwa ni chini ya Sven Vandenbroeck alipokea timu katikati ya msimu mara baada ya kuweza kuachiwa na mwenzake Patrick Aussems Uchebe, lakini kwenye kombe la FA pase yeye ndo alianza na kumaliza mpaka hatua ya fainali. Baada ya hapo ni kwamba licha ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali zilizomhusisha kuhusu kuondoka, lakini rasmi ni kwamba Sven ataendelea kuwa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu wa 2021 kuendelea kuipambania, kuiunganisha na pamoja na wachezaji waliosajiliwa, na ndo kama Simba wamefunga dimba hivi na hakuna mchezaji mwingine atakayesajiliwa. Kocha Simba Sven Vandenbroeck amerejea nchini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya msimu ujao ili kuhakikisha pia anatetea ubingwa wa ligi kuu msimu ujao 2021, licha ya kwamba itakuwa kimbembe kweli kweli, kwa sababu timu mbalimbali ikiwemo Azam FC, Young Africans zimeonekana kuweza kuwa na juhudi, na yote hayo yalichukua nafasi na yakawa sehemu ya kikubwa kama hicho. Sven mara baada ya ligi kumalizika aliondoka na kwenda mapumzikoni nyumbani kwao nchini Ubelgiji, lakini tayari ameshakwisha kurejea na kikosi hicho moja kwa moja kitaanza mazoezi kwa kiasi kikubwa hii leo. Awali mara baada ya aliyekuwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mbatha ambaye aliachia ngazi hiyo, minong'ono ilianza kwamba Sven anaweza asiendelee na kazi yake kutokana na yeye aliletwa na Mbatha Masingiza Senzo, lakini mwekezaji wa klabu hiyo tajiri Mohamed Dewji aliweka picha katika ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha dhahiri kwamba kocha huyo amesharejea nchini tayari kuweza kuendelea na kibarua chake hicho. Chuma aliandika hivi: chuma wetu amerejea, karibu tena mwalimu wa mapambano yameanza. Aliandika hivyo kwa ukurasa wake wa Twitter pamoja na Instagram. Wakati Sven akirejea, kiungo mkabaji Gerson Fraga Vieira yuko njiani pia akitokea Brazil kujiunga na wenzake ambao wataanza mazoezi hii leo Agasti 17 kujiandaa na michuano mbalimbali ambayo Simba wana nafasi ya kuweza kushiriki. Simba wamefanya usajili wachezaji tofauti tofauti, na hivyo kocha atakaweza kuunganisha, lakini pia kutengeneza combination ambayo kwa kiasi kikubwa itaweza kuwaleta pamoja, na kikosi hicho kinaanza mazoezi wakati huu ambao pia wana mchezo wa ngao ya jamii tarehe 29 mwezi huu, zikiwa zimesalia siku kadhaa tu kuweza kuelekea katika mchezo huo. Na kocha huyo nadhani hatakuwa na wakati mgumu sana kwenye mchezo huo, kwa sababu idadi kubwa ya wachezaji ambao wapo wameendelea kusalia ni wachache sana ambao wataondoka, akiwemo wachezaji kama watano hivi ambao wanaweza wakaondoka, na wengi wao walikuwa hawapo katika kikosi cha kwanza moja kwa moja. Sven msimu uliopita alipata tuzo ya kuwa kocha bora wa msimu mara baada ya kufanikisha kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kombe la Azam Sports Federation Cup. Msimu huu anauanza fresh kabisa dhidi ya kombe La ngao ya jamii. Moja ya vitu ambavyo nadhani pia vinampa wakati mzuri kuweza kuona jinsi na namna ambavyo anaweza akaingia sasa moja kwa moja rasmi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ambayo inaonekana kuanza kuimaster ama kuifahamu vizuri mara baada ya kuweza kupitia changamoto kadhaa pia wakati alipokea timu, ikiwa ni pamoja na kuitengeneza timu, na hivyo atakuwa na wakati mzuri tu wa kuwachomeka baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa ikiwemo beki kutoka Kenya Joash Onyango, kitasa kipya cha Simba. Joash raia wa Kenya ambaye pia amefunguka kuwa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Francis Nyambura Kahata ndiye aliyemleta klabuni hapo kutokana na kuwasiliana naye kwa karibu na kumwaga wino kutumikia timu hiyo. Onyango ameongeza kwamba licha ya kuwasiliana na Kahata pia mwenyewe alikuwa anataka kubadilisha upepo, ndio sababu akakubali kutua Simba kwa ajili ya msimu wa 2021. Mkenya huyo pia juzi Ijumaa alisaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia Simba akitokea Gor Mahia nchini Kenya. Onyango amesema kwamba alikuwa anafanya mawasiliano ya muda mrefu na Francis Nyambura Kahata anacheza naye timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, na ndiye ambaye pia alivutiwa kuja hapa Tanzania na kutua Simba. Kwanza mimi kuja Tanzania nilikuwa nataka kupata changamoto mpya mara baada ya kucheza Gor Mahia kwa miaka 4, ndio maana niliondoka kuja kusaka changamoto mpya. Nilikuwa na wasiliana na Francis Nyambura Kahata kabla ya kuja hapa, alikuwa ananiambia nikija mambo yatakuwa mazuri. Kabla ya kusaini Simba, Young Africans walinifuata kufanya mazungumzo nami, lakini hatukufikia mbali sababu mtu ambaye pia nilikuwa naye wa Simba alinifanya ni saini kwao kuachana na wengine. Alimalizia Mkenya huyo Joash Onyango, moja kati ya wachezaji ambao wamedondoka saini. Lakini mchezaji mwingine mkubwa ni Chris Mugalu, mshambuliaji aliyekuwa pia anakipiga ndani ya Power Dynamos ya Zambia. Aliweza kudondoka sign ambako ametambulishwa rasmi na Simba. Nyota huyo pia amesaini deal la miaka 2 na anaungana na washambuliaji wawili tegemeo ndani ya Simba ambao ni John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere MKI 14. Bocco na Kagere wamekuwa pacha nzuri sana msimu wa 19 na 20 ambako wote kwenye kikosi cha Simba cha msimu pia wameweza kuingia kwa pamoja, wamehusika kwenye mabao 31 katika mabao 78 yaliyofungwa na Simba ambako imetoa pia ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kagere alifunga bao 22 huku Bocco akifunga bao 9, hivyo nguvu ya ushambuliaji inaongezeka kwa mabingwa hao kwa mara tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ulitazama Simba ya aina gani hasa mara baada ya kuweza kurejea kwa kocha Suva ama Sven Vandenbroeck ambaye kwa kiasi kikubwa ameshakwisha kurejea nchini kuja kufanya maandalizi, ambako mwenzake Selemani Matola ndiye alikuwa anafanya nafasi ya kuweza kuwapokea na kuwatambulisha wachezaji mbalimbali. Picha zote za wachezaji waliosajiliwa na Simba msimu huu aliweza kutambulisha ama alionekana yeye akiwa kwenye picha dhidi yake na hawa wachezaji ambao tayari wameshakwisha kumwaga wino kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani Simba ndo wanaishia hapo kwenye usajili, na kama walivyosema wenyewe kwamba wachezaji hawatozidi 6 ndio idadi ambayo tumeishuhudia kwa kiasi kikubwa ikiweza kusajiliwa kwa kipindi cha dirisha kubwa la usajili, na hivyo pia wako katika wakati mzuri zaidi pia wa kuendelea kuyafanya maandalizi, na hivyo wanaingia kambini rasmi na kuanza mazoezi hii leo, na watakuwa na wakati mzuri pia kuweza kukiandaa kindumbwendumbwe hicho na kuweza kufanya maandalizi thabiti na mazuri ambayo yanaweka katika mazingira mazuri pia kuweza kuingia katika msimu ujao ambao unaanza mwezi Septemba, kesho kutwa tu hapo. Lakini pia tunafahamu watakuwa na mchezo mkoani Arusha wa kombe la ngao ya jamii dhidi yao na Namungo. Watataka kuweza kuanza vizuri sana, na alisikika pia ofisa habari Sunday Manara akisema kwamba wanaanza na hilo kombe kwanza kuhesabu, na hivyo pia wote kwa pamoja tunasubiri kuweza kuona wataanza na nguvu ya aina gani. Mimi naitwa Kevin Novati. Kumbuka hii ni Dream Online TV, hakikisha kwamba una subscribe ili kupata uhondo huu. Wako baadhi ya watu pia ambao waendelea kutupa nguvu ya kutosha kuendelea kuhakikisha kwamba tuko hapa kwa wakati wote huo. Nisome baadhi ya maoni ya wachache tu, sipiti kwa wingi sana. Anaitwa Leonard Magege, moja ya watu ambao wameacha maoni yao, lakini pia nitambue uwepo wa John Fales, nitambue uwepo wa Mbingu Kwetu, nitambue uwepo wa Abdul Koli, Shaban Fali Omar, Nelson Nyalus, Mina Said, John Nkulu, Octavian France, moja kati ya watu wetu wa karibu sana. Lakini pia nitambue uwepo wa Weston Mwasanduki, Richard Mwambene, nitambue uwepo wa tatu wa mwisho anaitwa Enoch Enoch, Swedi Ali pamoja na James Michael, na kwa upendeleo pia Ruben Suleiman na Razaki Mikwanga. Wote hao ni moja ya watu ambao wamefanikiwa kuweza kuiacha maoni yao kwenye taarifa zetu mbalimbali, na hivyo nimejaribu kuweza kutambua uwepo wao pia kwa kuyasoma majina yao tu kwenye comments tofauti tofauti, kwa sababu muda pia sio rafiki sana. Tukutana kwenye taarifa nyingine ambayo naye pia naweza nikapata nafasi ya kuweza kupita na majina ya wachache na kutambua uwepo wenu kwa pamoja. Natambua uwepo wenu kwa nafasi kubwa mliotupa kuweza kutazama taarifa zetu kwa wingi zaidi. Hii inanipa nguvu pia kuendelea kuletea taarifa zingine fiche ambazo zipo. Na Simba wanaanza mazoezi wakiwa tayari pia wameshakwisha kukamilisha usajili wao, hii ikiwa ni furaha kubwa pia kwa kocha Sven kwa sababu amesajiliwa wachezaji ambao yeye alitaja kwenye ripoti yake, na hivyo kikosi kamili kimeshakwisha kukamilika. Unaweza ukatabiri pia kikosi chako, kikosi cha Simba kitakuwaje msimu ujao mara baada ya kuweza kusajili wachezaji kadhaa wa kadha. Tukutane tena baadaye.